Na imani au kuamini kuwa vitu vyote ulivyo navyo au unavyomiliki vitoka kwa Mungu. Anasema njia nyingine ya kuwa karibu na Mungu na kuwa rafiki wa Mungu ni kuamini vitu vyote ulivyokuwa navyo, vyote, mali zako zote zinatoka wapi? Kwa Mungu. Praise God. Vitu vyote unavyomiliki, fedha uliyokuwa nayo, kila kitu ulichokuwa nacho kinatoka kwa nani? Kwa Mungu. Praise God. Anasema ukiamini vyote kutoka kwake anakuzidishia zaidi. Praise God. Naongea zaidi katika Mwanzo wa kwanza mstari wa kwanza mpaka wa tano anasemaje? Nchi ilikuwa utupu, haina kitu. Kwa hii ni moja ya njia ya kufanya uamini kwamba kila mali uliyokuwa nayo ni ya Mungu. Kila fedha, kila nyumba ni ya nani? Ni ya Mungu. Kila coin unayomiliki ni ya nani? Ni ya Mungu, sababu nchi ilikuwa utupu. Haina nini? Haina kitu. Hata naodanganya sasa kwa waganga wa kienyeji tunapata hela, nakwambia ni uongo mtupu. Vyote ni vya Mungu. Okay, na kwa kienyeji sijui wewe ukichinja ng'ombe unamchinja ndugu yako hujui. Lete ng'ombe tumchinje, unamchinja ng'ombe. Ng'ombe ni mali ya nini? Ya nani? Eti chinja ng'ombe you get money. Kwani ng'ombe ni mali ya nani? Yaani binadamu yani sisi tumekuwaje? Mganga akwambia lete ng'ombe na ng'ombe ni nani? Na Mungu. Utapata hela. Na ng'ombe ni mali ya Mungu. Anakwambia anaenda kuchukua dawa, anaenda kuchimba mzizi. Sasa ule mzizi ule mti ni mali ya nani? Vyote mali. Eti mganga unaficha ilizi yako mwenyewe asione mtu basi. Unaficha ilizi yako. It's just there for you. Unaficha ilizi mwenyewe asione mtu. Kumbe ni mkaa tu wa mti. Ni mkaa tu wa mti wa mwembe unaoficha mwenyewe, unaoficha mwenyewe. Kukosa maarifa. Kumbe katika ulimwengu wa kiroho kuna wachawi wamefunga nyota yako. Kwa wale wachawi wa mganga kienyeji, yule mganga kienyeji anaongea na wachawi. Kwa sasa nitakapompa huu mzizi ili aamini kabisa kama hivi ni nyinyi mmefanya hii kazi, mfungue nyota yake katika ulimwengu wa kiroho. Kwa baadaye unaanza kuona baraka, unaanza kusema ah, hii dawa inafanya kazi. Unaanza kumwamini shetani katika vitu vya Mungu. Kwa hiyo unapokuwa mambo yako hayaendi, umefungwa na nguvu za giza na wachawi. Unaenda kwa mganga, mganga ni nani? Mganga si ni mchawi naye? Mganga anajua ndio aliyekuloga. Sasa bwana, sasa ili aniamini kama shetani ndo akamtendea haya, hebu mfungulie bwana, mfungue kile kifungo kile. Wanaongea the spirit, anamfungua. Sasa Mungu anitendea. Kumbe alifunga mchawi ili wewe uende kule uamini. Mganga anakupa hadi kinyesi cha kuku. Bize kwenye poti imekiweka. Utaki hata mtu akione. Mungu atusaidie. Kwa mafunuo haya tutapona. Kwa mafunuo haya tutapona na tumepona. Praise God. Praise God. Praise God.